Mradi huu ulikuwa una malengo, kulikuwa kuna malengo ambayo yanalenga kwenda kufanya tathmini juu ya mazingira, hali halisi ya mazingira ya baharini ikoje, upatikanaji wa samaki umekaaje. Lakini pia kulikuwa kuna lengo lingine la kuangalia swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Ilikuwa ni moja ya mambo ambayo yapo ndani ya ule mradi. Lakini pia kulikuwa kuna mambo mengine, kwa mfano tunaangalia swala zima la kuangalia kujenga uwezo kwenye jamii juu ya uwezo ya wao wenyewe kuweza kusimamia rasilimali za bahari. Ni kwa namna gani ambavyo jamii inaweza ikashiriki, mfumo upi ambao ni mzuri ambao jamii inaweza ikawa inashiriki vizuri katika kusimamia na kulinda na kusimamia rasilimali zao za bahari. Lakini nje ya hilo pia tunalo lengo lingine kubwa ambalo ni lengo la kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na serikali na wadau wengine katika kuboresha kazi mbadala, kazi zilizopo, lakini pia kazi mbadala za kuwaletea wananchi kipato endelevu.
Moja ikiwa ni kuwezesha miundombinu kama ambavyo tumeweza kuiona mara kadhaa tunapotembelea wilaya ya Mkinga, miundombinu kwa ajili ya kukausha dagaa au maarufu uono kwa hapa Tanga. Kulikuwa na upotevu mkubwa wa rasilimali hiyo nyakati za mvua, kipindi cha mvua inaponyesha, wanapata changamoto ya kukausha. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha dagaa hao wanaharibika. Kwa hiyo WCS imewezesha utengenezaji wa miundombinu maalum ambayo inawezesha uanikaji wa hao dagaa nyakati zote za mwaka, kwa maana kipindi cha mvua, lakini pia na kipindi cha ukame na jua. Lakini pia eneo jingine ni uwezeshaji wa miundombinu ya utalii. Tunavyo vikundi pale Moa, vikundi viwili na kikundi kimoja ambacho kiko pale Ndumbani. Vyote vinafanya vizuri kwenye eneo hilo. Kimsingi ni moja katika mambo ambayo tumeweza kujifunza na kuona namna gani tunaweza yaendeleza pia kwa upande mwingine.